Licha ya kuwa na umri wa miaka 15 pekee, tayari msichana huyo ni mama ya watoto wawili. Yeye ni miongoni mwa wasichana katika shule ya msingi ya Natukobenyo iliyoko kaunti ya Turkana waliorejea shuleni baada ya kuozwa na hatimaye kuokolewa kutoka ndoa za lazima na masaibu yafungamanayo na mimba za utotoni.
Mtoto aliona kuolewa na mtu mzima na yeye ni mdogo, afadhali niende shule niokoe ndio nipate kujisaidia baadaye.
We are implementing a project called Out of School, which entails targeting children, school-going children, that is ages 6 to 13 years, and basic education.
Pia wapo wasichana wengine waliokuwa wameolewa kwa lazima, ila kupitia mpango wa kuwasaka watoto wasiokuwa shuleni na kuwarejesha tena darasani kwa jina maarufu Out of School Enrollment unaoendeshwa na shirika la kupigania haki za watoto la Save the Children kwa ushirikiano na serikali. Idadi kubwa ya wasichana wamepata fursa ya kuendelea na masomo. Hii ni licha ya pingamizi kubwa kutoka kwa jamii ambayo hutambua zaidi faida za mahari kuliko elimu kwa wasichana.
We are also mopping out the community and also telling them on the importance of positive parenting, that is to avoid the negligence that has been in this side of the community of leaving children to be on their own.
Wao wanalala shule na shule ndio inasaidia kwa mahitaji, pengine mafuta ya kujipaka, omo, na kuna caregivers wenye walileta hao shuleni, ndio pia wanasaidia upande wa uniform, pengine viatu na mahitaji saa zingine. Lakini shule inasaidia vitabu, kalamu wanapata kwa shule.
Kilomita 80 kutoka mpaka wa Kenya na Sudan Kusini na kilomita 200 hivi kutoka mji wa Lodwar ipo shule ya msingi ya Loroth. Nayo pia inatupa picha zaidi ya athari za mimba za utotoni na ndoa za lazima.
Wasichana wakifika darasa la pili, la tatu, wanaweza kuuzwa kwa mali. Unapata kwamba mtu anaona afadhali apate mali. Msichana akipata mimba, wanaona kwamba kuna mahari ambayo wanatakana kupata, mbuzi 11, the first child mbuzi 30, wa pili mbuzi 11, hivyo hivyo. So msichana amekuwa ni kama a tool, a bargaining tool for the parents. So imekuwa ni shida kubwa sana katika jamii hii.
Kwa mfano sasa anakuja kwa hii shule, anakuja darasa kama shule kama saa hii tunasimama hii, wakisoma hapa wanarudi nyumbani. Wakirudi nyumbani pale kuna wale tena wale wanaume wanakaa huko, wanaanza kuchokoza chokoza hao watoto. Kwa mfano sasa mtoto anaweza kuwa amekuwa siku hizi wanatoanga hata matiti kabla hajafikisha miaka 15 hata 16. Sasa anaanza kuwa msichana, mwanaume anaona huko mwenye anaendesha anachunga mbuzi, anasema sasa mimi natongoza huyu msichana.
Shule hazina dormitory, shule hazina vifaa vya kutosha ili kuhifadhi wasichana kwa shule wao committed kwa maneno ya masomo. Ni vile wamesema tu baada ya kumaliza kusoma hapa wanarudi kwa kijiji. Huku kuna hii vijana wa kucheza edonga wanakuwa pamoja na hawa ama wanajumuika na wale wengine kuendelea na yale maneno machafu machafu tu kwa vijiji. So msichana anakuwa rahisi sana kuwa carried na current ya hawa vijana boda boda.
Ni changamoto kubwa sana kurudisha mtoto ambaye amejifungua, kumrudisha shule, kwa sababu mara tu amejifungua, yeye amekaa kama mzazi, ijapokuwa ni mtoto, lakini bado amekuwa na majukumu ya mzazi kwa sababu ya yule mtoto mdogo. Unapata kwamba labda kwao pale ana mtu wa kumsaidia mtoto ama ana mahitaji ya kumwachia mtoto. Unapata kwamba huyu mtoto hata akirudisha shule bado ako na changamoto pale shuleni.
It is an issue. It's an issue that is there. Girls were becoming pregnant. As you will find that girls in this area, some join school when they are a bit mature, and they get more mature when they are still in primary schools, and some are affected by becoming pregnant. So it's an issue that We are fighting.
Hatua ya jamii hii kuwachukulia wasichana kwa chombo na chanzo cha mali imewafanya wazazi wengi kuwanadi mabinti zao kupitia ndoa kwa lengo kuu la kupata mahari, hali inayosemekana kuchangia pakubwa kushamiri kwa visa vya mimba za utotoni na ndoa za lazima.
Kwa sababu hata ukiangalia wanaofanya kazi sehemu hii ni watu kutoka sehemu mbali. Hakuna mtu hata mmoja ambaye amezaliwa hapa ndio anafanya kazi hapa. So tumeona hii changamoto itakuwa inaendelea na itaendelea na hao watu wataendelea kufunikwa blanketi ikiwa hatutaweza kukomesha tabia mbaya ya kuweza kuoza wasichana wachanga kwa wazee. Waangalii mambo ya ndoa, ati ukisema kwamba ati ndoa ni ya rika moja, wanasema ndoa ni mali, bora mali. Hata mtu kama ni miaka 90 mtoto anakuwa wasted.
Mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Turkana Henry Akolo Lubanga anasema aina hii ya mila na desturi imeathiri zaidi usajili wa wanafunzi pamoja na kusalia kwao shuleni na mwendelezo wa masomo kwa jumla.
Mtoto akishika mimba ana hiyo, anakuwa discouraged, hataki tena kurudi shule. Lakini kwa wale wazazi wenye wanajua umuhimu wa masomo, ndio wale wanakubalia watoto wao kuja kuendelea na masomo.
Wakati ingine watoto hawana chakula, na wakirudi huko kwao pia wao hawana chakula, ndio vijana wa kutoroka toroka wapi area zingine kama Kakuma kutafuta chakula. Sasa hiyo ina discourage parents. Hata wakati tunafanya barasa, tunaendelea na maneno kuongea maneno ya shule, wanatuambia watoto tunapeleka wapi, wanalishwa na nani, wanalala wapi, maswali ambayo hata wakati mwingine itakuwa vigumu kujibu.
The previous year and the last year tumekuwa na kiangazi kubwa sana ambayo imemaliza mali ya Waturkana ambayo ilikuwa tegemeo. So unapata kwamba hao watu mali zao ziliisha na hiyo tu ndio walikuwa wanategemea. Baada ya hapo wamekuja tu wamekusanyika mahali kawa kijiji bila mali. So unapata kwamba pale wako na watoto, na watoto unajua kwamba mtoto anapelekwa shule ako na mahitaji. Unapata kwamba huu mtoto ni mtoto wa raia, ana nguo, ana viatu na tunatakana tumpeleke shule. So unapata kwamba mzazi ana chochote ya kupeana requirements ya shule kwa mtoto.
Some homes are far off from where the schools are located, and the children find it difficult to reach those schools, and they delay even to get into schools. It's a matter of choices, yeah? You choose to go to school or look for after the animals. And those are the factors that are really affecting parents to decide whether the child should go to school or not. Do you look after the animals for survival or do you go to school? And I think that has been the biggest reason as to why most children either delay to join school or they fail to join school at all.
Wapo wasichana wenye umri wa kati ya miaka 10 na 12, lakini wamekuwa kwa zaidi ya ndoa mbili. Na licha ya dhuluma hizo, wazazi hawatishwi na lolote, alimradi wamepata mahari kutoka kwa wanaume husika bila kujali umri mdogo wa binti zao.
Gharama ya maisha ni maradufu, kwa sababu kilo ya sukari ni shilingi 400 hapa. Ikiwa kilo ya sukari ni shilingi 400, mzazi ataweza kupata ile ingine? Hawezi.
We are complementing what the government is doing by creating awareness on the importance of education as it is enshrined in the Constitution of Kenya and the 2010 Constitution on rights of a child, one of them being education.
Kisha ipo mila ya kuwavisha shanga wasichana wachanga kama hawa. Kwa mujibu wa jamii hii, msichana aliyevishwa shanga huwa ametiwa kwenye barabara ya kuelekea ndoa, hali inayowanyima wasichana wengi fursa ya kusajiliwa shuleni.
A beautiful lady says that wewe unabaki nyumbani, wanakuvisha shanga, you will get married and we shall get a lot of animals. Then the boys are to take care of the goats and sheep. Nearby, we are near the lake. Some of the learners, they have gone fishing at their tender age.
Over 1.2 million children are estimated to be out of school. That is according to the survey of the National Education. And it's as a result of various causes such as drug abuse, border border riding. We have Early marriages or child marriages.
Hata hivyo, kupitia juhudi za viongozi wa jamii na serikali kama vile chifu na naibu chifu, jamii imekuwa ikifunzwa na kuhamasishwa kuhusu umuhimu wa masomo kwa wasichana.
Wakati tunafungua, we have a baraza outside there in the community kuambia wazazi kwamba walete warudishe watoto shule, wale walikuwa shule pamoja na wale hawako shule. Na sisi pia tunahakikisha kwamba tumezunguka kijiji sisi pamoja na mwalimu mkuu wa shule hii tunahakikisha kwamba tumezunguka kijiji na tumeambia wazazi warudishe watoto shule.
Mara kwa mara, naibu chifu wa lokesheni ndogo ya Lokolio na Peyok Silvia huzunguka vijijini na sokoni akiwatafuta wasichana waliovishwa shanga kwa lengo la kuwashawishi warejee shuleni.
Kuna example moja ambaye niliweza kumleta msichana mmoja shule hapa na nikaambia uzuri wa shule kwamba ukiingia shule ukiwa msichana, mimi pia nilikuwa msichana kama we, nilikuwa na shanga, nikaletwa shule nikasoma nikamaliza. Sasa hivi niko na mshahara yangu, nategemea pesa yangu. So ni rahisi sana kuconvince mtoto msichana akaweze kuamini kwamba shule iko na manufaa makubwa kuliko vile angeweza kuwa nje pale.
So the parents see these children when we enroll, they see as if we have denied, we have removed those children forcibly from there. So the community attitude towards enrolling these children is one of the challenges. Another challenge, as a result of that also, they also retaliate. They want to, they go as an extent of even wanting at least to draw them back by force.
Mikutano huandaliwa kila wiki baina ya walimu, viongozi wa jamii na serikali ili kuangazia matatizo ya mimba za utotoni, ndoa za lazima na watoto kutoenda shuleni. Na kupitia juhudi hizo hali imeanza kubadilika.
Kazi ya hiyo komiti imekuwa ni kuungana na kuhakikisha kwamba wale watoto wote ambao hawajafikiwa kuja shule ama kupata masomo wameweza kurudi shule, wameweza kuja shule na kuweza kupata masomo kama vile wengine kwingine.
Making sure that we have mentorship policies that are being implemented at the school level, as well as the climatic change policy, which is entails that we should have planting of trees in schools. So we are doing a lot under this project to make sure that that Turkana child is enrolled and remains in school.
When we bring them, apart from the books, the education kit that we get from the partners, some of these children lack the uniform. And some of these parents also, as we bring them, they say, okay, because we were not willing to take these children to school because you have taken by force, you can now buy the uniform, buy what they require in school, at least some basic needs.
Lakini tatizo halipo tu kwa wasichana bali wavulana pia. Wapo wengi wasiojiunga na shule mapema kwa wakati ufaao au kutoenda shuleni kabisa. Kwa mfano, mvulana huyu aliye na umri wa miaka 16 yupo katika gredi ya pili katika shule ya msingi ya Napetet. Yeye ni miongoni mwa maelfu ya watoto kutoka kaunti ya Turkana waliochelewa kujiunga na shule kutokana na umasikini na mila za kupuuza elimu.
We have put up mechanisms, programs to mop up all those children. The entry point is through the Nyumba Kumi, the assistant chiefs, the chiefs, to collect children who are very busy at the lakeshore doing fishing, and those who have gone to urban areas, to have them back to school.
Njiani, barabarani na vijijini utakutana na idadi kubwa ya watoto wakitembea mwendo mrefu wakitafuta maji kwa ajili ya mifugo au matumizi ya nyumbani. Pia wapo wengine wengi ambao hupiga kambi kwenye ziwa Turkana kwa shughuli za uvuvi badala ya masomo.
One thing that has been causing these children to be out of school is food, of course, school feeding programs. So we have them in place, the food is in school, so we make sure also that we maximize on this to help children back to school and of course their They are retained in those schools.
Watu wa hapa ni wafugaji na wanakuja na mali. Mali ikiteremka wakati wa mvua hivi wanateremka kidogo. Wakipata kidogo kiangazi wanahama, watoto wanahamahama. Unapata kwamba watoto wengi ambao wako na ari ya kusoma kwa sababu hawana mahali pa kukaa. Shule ni ya mchana kutwa, wakishapata ya mchana wanaenda nyumbani. Akienda nyumbani hakuna kitu anapata, so inabidi wanapiga mguu kutoka hapa mpaka Kakuma kwenda kutafuta, kujitafutia.
Mashirika kama vile Save the Children yamekuwa yakishirikiana na serikali kuhakikisha kwamba watoto wanaostahili kuwa shuleni wanapata fursa hiyo. Na kupitia mafunzo kwa jamii, wazazi na walezi wameanza kukumbatia na kung'amua umuhimu wa masomo kwa watoto wao.
A good number of learners have reported to school. At least we have managed a total of 62 boys and 59 girls, with the 2 learners with the special needs, boys and 4 girls with special needs.
Kupitia mikutano ya kila wiki baina ya wanafunzi na wataalamu wakiwemo walimu, wanafunzi hupata ushauri kuhusu taaluma na chaguo la taaluma.
Through mentorship, we guide them. We tell them the importance of being in school, irregardless of your age.
Hata hivyo, lipo tatizo nyingine kubwa la ukosefu wa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto na vitambulisho vya taifa kwa wazazi, hali ambayo imewafanya watoto wengi kutosajiliwa kwenye mfumo wa kunakili na kuhifadhi taarifa za wanafunzi almaarufu NEMIS.
NEMIS inasema kwamba lazima mzazi awe na ID na awe na birth certificate na awe na simu. Ukiangalia hapa, hawa watu ni wafugaji wa kuhamahama. Saa zingine wanaweza kuhamia chini ya milima, wakishahamia chini ya milima wamevamiwa na adui, hizo vipande vinabaki pale, mzazi hana kipande, mzazi hana nini. Kwa mfano shule haijapata pesa karibu term tatu, tumekaa bila pesa kwa sababu ya NEMIS. Tukijaribu kuangalia changamoto ni wazazi hawana phone numbers, hawana ID numbers, mtoto hana birth certificate. Birth certificate ni kutoka hapa mpaka Lodwar. Kupata fomu yenyewe ni nadra sana. Uende mpaka Lodwar, sasa itakuwa ni pesa nyingine, gharama kubwa zaidi.
Kaunti ya Turkana ina jumla ya taasisi 1446 za elimu, vikiwemo vituo 900 vya chekechea, shule za msingi za umma 437, shule za msingi za binafsi 37, shule 65 za sekondari za umma na 7 za binafsi. Kwa mujibu wa takwimu kutoka Wizara ya Elimu, wapo wanafunzi 300,000. Miongoni mwao ni wanafunzi 182,000 wa msingi na wengine 33,000 wa sekondari. Kwa jumla wapo wanafunzi 168,000 wa kiume na wasichana 114,000 katika shule za msingi, na wanafunzi wa sekondari wakiwa 13,000 wa kiume na wasichana 6,000.
Taking care of goats instead of going to school.
Mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Turkana, Henry Lubanga, anasema watoto kati ya 64,000 na 70,000 wakiwa sawa na asilimia 30 hawapo shuleni. Licha ya sera ya serikali kuhusu elimu ya msingi ya lazima kwa wote, katika kaunti ya Turkana mpango huo unakumbwa na changamoto si haba, ila kupitia kampeni inayoendelea kuhakikisha kwamba watoto wote wanaostahili kuwa shuleni lakini wapo kule nje wanarudi na kusajiliwa shuleni, washikadau kwa ushirikiano na serikali wanatumai kwamba idadi yote ya watoto wanaostahili kuwa shuleni watasajiliwa shuleni na kupewa nafasi tena ya kuendelea na masomo yao. Shadrack Miti katika shule ya msingi ya Napetet katika eneo bunge la Turkana ya Kaskazini, kaunti ya Turkana.